What's good, what's poppin', the more I what they call me, Rich the Chris for the man Africa the property. Yo, July 31st, I'm gonna be the more I. It's about festival, it's about partying, it's about performing, it's about winning awards. Tell a friend, tell a friend, come on, come on. Hey, Ugandan people, it's about Rich the Chris, man. Mtoto chukue, mtoto chakaye mazee. Don't miss it.
Zangu komando, umeamua sepa ili ukawape. Oye, sijifuniki.
Bado tuko kwenye uchambuzi na kuangalia zaidi kuhusu event kubwa ambayo itakuwa hapo kesho kwa huku kwetu. Sasa hivi tumeshakuwa ni saa 7 za usiku hapa kwetu Uingereza, na nitakwenda kumtafuta ndugu Joshua Promise atuambie tunafika kwenye ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri na ni kitu gani, na nipenda nijue ni je, ameshafika kwenye mahali ya nani, na kwenda kumpigia ndugu Joshua Promise atuambie ni jinsi gani kesho itakuwaje kwake. Habari gani ndugu Joshua Promise, tutakupigia simu kupitia Masifa Entertainment. Unasemaje ndugu mtumishi wa Mungu Joshua Promise, King of Gospel Music Marekani, eh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uzima tunao sisi wana wa Mungu, labda huko nyie.
Na sisi tunamshukuru Mungu sana. Tunakupigia simu kuhusu the event kubwa ambayo itakuwa hapo kesho, na ambapo ulikuwa ukiongelea sana kuhusu tunzo kwenda Dallas. Sijui kama umeshafika mahali ambapo watu wanapewa tunzo aizaje.
Well, kwanza nishukuru pia kwa kunitafuta na niweze kuwapa watu amani kwamba tayari tumewasili na tusubiri matukio yoyote yale ambayo tuliyokuwa tukiyatazamia kuyaona.
Ndio.
Kiufupi tu niseme niko ndani ya mji husika kwenye hilo tukio la kesho.
Okay, kwa haraka haraka tunataka tujue unaonaje maandalizi ya event hii ambayo, kwa sababu mimi nimejaribu kutafuta sana ambao wameandaa event hii nimewakosa. Sasa wewe kama the way umefika kwenye mahali ambapo wanaandaa event umeonaje?
Lisemalo lipo na kama lipo lipo njiani. Yamesemwa mengi, kama vile binafsi ni mgeni mwalikwa, lakini ni yenye kishindo kikubwa kwa sababu nimeweza kupata tetezi kwa watu, japokuwa sijawa na uhakika kwa sababu siku ya
Ndio. Ndio.
kila mmoja anaweza kujiamulia kuongelea yale anayotaka, lakini mapokezi ya watu yanaonekana kuwa ni makubwa, na hii ina mwitikio mkubwa tofauti na siku za nyuma, kama jinsi wanavyokuwa wakiongea kufuatana na tukio ya kwanza ilikuwa na mapokezi ya namna gani, na hii wanaona kama wanaweza kuwa na kishindo kikubwa cha utofauti haswa.
Ndio. Hiyo ni kweli, kwa sababu nimeona hata kuna dada mmoja ambaye anaitwa Alice Mwamini, naye nimemuona hapo na nafikiri amekuja kwa sababu ya hivyo. Sasa okay, sisi kama Masifa Entertainment, kazi yetu ni kuletea mashabiki wa Masifa Entertainment kazi ambazo zinaendelea kwenye mtandao. Sasa tunakwenda kuangalia kesho au sasa hivi sisi tunahesabia masaa, na lipi ambalo wewe unapenda kuambia watu au mashabiki wa Joshua Promise kwenda kwenye tunzo hizi za Dafesta ambao zinafanyika mwaka huu 2021?
Ndio. Kikubwa ni kwamba maombi yameombwa. Watu wametakia mengi na watu wameongelea mengi. Sasa hivi kuongea hili ama lile itakuwa ni uongo. Mimi nahitaji kusikiliza maombi yao yafanye kazi katika yale waliokuwa wakiomba muda mrefu. Nimewaaminisha vya kutosha. Kama waliamini, basi watakuwa wanaishi na lile imani ambayo niliongea mara ya kwanza.
Ndio.
Mpaka kwa sasa wasubiri imani kama litafanya kazi, kama tumeliamini 100%, lakini imani lenyewe hilo hilo usipolipa 100% unaweza kuyumbishwa. Lakini tuwape watu amani na kuambia watu kwamba tukae tayari kwa lile ambalo tulilotarajia, maana wengi wametarajia kwa kile ambacho wanachokijua. Kifupi tu ni kwamba watu watarajie mazuri na ndo hivyo tena. Sasa hivi ni saa 1 hapa Des Moines na dakika 8 za usiku, japokuwa hali ya huku jua kidogo linachelewa kuingia, ila ndo kama vile itakuwa vizuri. Na nikitizama kwa nje, maana niko kwenye ghorofa ya 7, nipo kwenye hoteli kubwa, nimeona gari ya mmoja representer wa watu ambao wanaosimamia kama vile amewasili hapa.
Kwa hiyo niseme tu watu wasubiri kwa hamu, I mean, sio tena kusubiri, maana wamesubiri muda mrefu, wawe chonjo sasa kutizama kwenye media kuona kile kilichopo. Fideli Londo nafikiri atanifuatilia sana, kwa hiyo Mungu awabariki sana.
So ndugu Joshua Promise, how many percent unafikiri unazo za kurudia na tunzo kwenu Dallas? Je, una percent zote za kunafikiri utarudi na tunzo Dallas?
Yawezekana kuwa hivyo, yawezekana kuwa hivyo, ila msamahani kidogo. Kuna kiongozi mmoja wa miongoni wa watu ambao wamesimamia hili jambo yuko hapa, hiyo ni Masifa Entertainment TV. Unaweza kuuliza swali mbili tatu, anaitwa Samir.
Okay, so okay, ndugu, habari zako ndugu Samir?
Salama, ni aje?
Safi sana. Tumejaribu sisi watu wa Masifa Entertainment tumejaribu kutafuta sana viongozi, tumejaribu kumtafuta ndugu Legend, amekuwa busy sana siku hii ya leo. Je, nataka nikuulize wewe ndugu, kama mtu ambaye upo karibu na mmeandaa event hii kubwa ambayo watu wote duniani tunaitizama, huku tuko Uingereza lakini macho yapo kule, ni kitu gani au unatuambia mnajiandaje kwa sababu ya kesho?
Yaani hapa niko busy hatari sana. Yaani ninawaga mwana nisubiri kwenye gari.
Ndio.
Sijui kama labda nitakuwa, yaani sijui, yaani labda maybe nikupatishie namba yangu baadaye mimi nitakupigia baadaye.
Ndio, okay, sawa, tunashukuru sana kwa muda wako. Tulikuwa tunapigia ndugu Joshua Promise, tuko live hapa kupitia Masifa Entertainment, na sisi kiukweli tunafurahi na tunawapatia ongera sana kwa kazi ambazo mnaifanya kwa vijana wetu na kwa sababu ya community, kwa sababu nimesoma sana kuhusu mambo ya Dafesta, the way mnafanya kazi kwa sababu ya kupromote vijana wetu. So Mungu awabariki kwa hilo.
Asante sana.
Ndio. Ndugu, sijui unaweza rudisha simu kwa ndugu Joshua Promise tumalizie maongezi yetu.
Okay, bila shaka nina simu tayari kama mhusika na nimeongea na miongoni mwa hawa viongozi wamesimamia hili tukio la Dafesta ni Samiri. Ukiangalia wale viongozi wa sita wamesimamia, yuko busy kweli kweli, lakini kaniruhusu namba yake nitoe nikupe hili muongee haswa mengi kuhusiana hilo, maana ndo anajua mengi kuhusiana na hilo.
Okay, kwa kumalizia ndugu Joshua Promise, baada okay, sawa, tunajua unakwenda kwenye mashindano, kuna wasanii wengi wameshindishwa kwenye hii kategoria yako ya best gospel music au kwenye artist mkubwa. Una wewe, mimi kikweli tunataka tuangalie nani atashinda kwenye hiyo, kwa sababu ni mashabiki ndio wanachagua. Sasa nataka nijue baada ya hii event matokeo ikitoka kama ni ikitokea tofauti na the way wewe unafikiria, ni kitu gani ambacho unaweza ukatuambia mimi mashabiki, au ni kitu gani ambacho kutakwenda kukifanya? Kwa sababu tunaona, najua uko hapo kwa sababu unajua maybe utashinda kwako, lakini sisi tunajua anytime yoyote ambaye atashinda tutampokea. Sasa wewe kama Joshua Promise, king kama the way unajiita king wa gospel, sijui napatia, una lipi la kuwaambia mashabiki wako ambao wana, yani sasa hivi kuna wengine roho ziko mikononi mwao, yani wanasubiri wakisikia maybe kupata au kukosa, ni kitu gani unapenda kuwaambia kwa tuweze kufunga maongezi haya?
Ndio, uko vizuri. Oh, niseme kwamba watu walisikia mengi na mfalme huwa anaongea mara moja. Kurudia ni kama vile kuna uchanga fulani. Kikubwa ni kwamba siwezi kuwa na comment yoyote kwa kile walichokisikia mara ya kwanza, wasubiri kukiona kesho.
Ndio. Okay. Okay, so, okay.
Ndio.
Mimi niseme shukrani sana kwa kuongea na wewe ndugu Joshua Promise, kwa sababu kuna maongezi mengi inabidi natasubiri usubiri tuongee, kwa sababu kuna watu huku wanapinga kusema wewe ni king. So ndugu Joshua Promise, niseme shukrani sana kwa maongezi haya ambayo tumeyafanya. Mimi nikutakie kila laheri kwenye mashindano au kwenye event. Sijui kama kesho utaperform live, utakuwa au utakuwa live kuperform, kwa sababu nafikiri kuna watu ambao wataperform kesho na wewe uko kwenye watu wale wataperform pale kwenye event.
Nafikiri hivyo kwa sababu kuna playlist za song ambazo walizonihitaji kabla, na nategemea ama natarajia ni lazima nitazifanyia kazi pale kwenye jukwaa ama madhabahu ama stage ambayo wameiandaa kwa zile nyimbo walizoniomba, nina uhakika inawezekana ama walizitumia kwa njia nyingine, lakini ni kama vile nitazipresent pale mbele.
Okay. Asante sana nimeshukuru sana kwa wote ambao unaendelea kutusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Nafikiri umesikia ndugu Joshua Promise, na kesho kwa wale ambao wenye kama hujui tu Joshua Promise sasa hivi yuko pale Iowa. Ni Iowa gani? Kwa sababu Iowa tunasikia ni nyingi. Sisi huko kwetu Uingereza hatujui kuna Iowa mbili. Wewe uko Iowa gani? Na hii event inafanyika ni Iowa City au Iowa Des Moines? Ni Iowa Des Moines au Des Moines?
Hii inaitwa Des Moines, ndo capital city ya hapa. Ipo Iowa City, Iowa City Rapid, na hii ni Des Moines. Ndo ambapo nilioko.
So Okay. Kama umesikiza ndugu Joshua Promise ameongea hapo. So kwa wale ambao wapo karibu na hiyo town au kwa wale ambao kesho, nasema kesho ndo kesho. Yaani sisi huko kwetu tunaisubiri kwa hamu sana. So ndugu Joshua Promise ataperform live pale. So kama uko karibu, tafadhali ningekuomba uweze kusogea, uweze kwenda kujumuika na wa vijana hawa. Mimi kiukweli I don't know what ningesema kitu gani, lakini nahisi na mimi ningekuwa mtu ningekuwa pale. Lakini ndugu Joshua Promise, tunashukuru sana kwa muda wako.
Shukran.
Tunasubiri tutakuja kuongea na wewe tena baada ya hii event kubwa kuisha.
Nafikiri haswa maswali yatakuwa mengi na watangazaji wana dukuduku nyingi kwa sasa hivi, lakini naamini wataongea mengi baadaye, na ndio maana sikutaka kuongea lolote. Tusubiri baadaye. Asante sana.
Bye bye.